Mama wa the King of the African Music Diamond Platnumz na mamake akiwa anafahamika kama Mama Dangote leo ameamua kumwaga ukweli zaidi kuhusiana na baba mzazi halisi kabisa wa Diamond Platnumz. Star kimziki Diamond Platnumz ambaye kwa muda mrefu sana kumekuwa na ile vuta tuvutane kuhusiana na babake ambaye alikuwa anafahamika kama Mzee Dangote, na wengi zaidi wakiwa wakamtupia lawama star huyu wa kimziki kwamba huenda amekuwa ni mtu ambaye haishi vizuri na babake mzazi, ama ni mtu ambaye amekuwa amfanyia wonders nyingi zaidi Mzee Abduli kama vile ambavyo anafanya upande wa mamake ambaye ni Mama Dangote. Sasa swala ilianza zima kupitia kipindi cha Wasafi FM ambacho kinafahamika kama Mashamsham, ambako Ricardo Momo ambaye tunafahamu ni kakake ni Diamond Platnumz, ni mtu wa karibu sana ni Diamond, lakini vile ni meneja wa mwanamuziki Lava Lava kupitia kalebo ya WCB. Sasa walikuwa na exclusive interview kupitia Wasafi FM kupitia kipindi hicho cha Mashamsham, akiwa yeye pamoja na mke wake ambaye anafahamika kama Malaika. So far kwenye moja kitu ambacho kilikuwa kikizungumzwa hapa ama kitu ambacho kilipelekea paka Mama Dangote kukiri kwamba ni kweli Diamond Platnumz Mzee Abduli sio babake kama vile ambavyo watu tulikuwa tukifahamu, ni kutokana na issue nzima ambayo ilikuwa inasemekana kwamba huenda mwanamke wa Ricardo Momo ambaye anafahamika kama Malaika ametoka na alikuwa mume wake na Esma Platnumz ambaye anafahamika kama Msizo. Sasa hapa issue ambayo ilikuwa inataka kufahamika zaidi ni kwamba ule undugu ambao Diamond Platnumz yuko nao pamoja na Ricardo Momo, undugu wao poje zaidi, ikiwa kama wengi tunafahamu Ricardo na Diamond wamekuwa ni kama mtu na kakake, wamekuwa ni watu ambao wanafanya mitikasi fulani ya kibiashara pamoja, lakini issue imekaje kaje, na ndiko ambako Ricardo Momo akaamua kuzungumzia kuhusiana na uhusiano wake na Diamond Platnumz, na alichokieleza tu Ricardo Momo ni kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz ni mtu ambaye wanashare baba, yani wao kuitwa ni ndugu ama kuitwa mtu na kakake ni kwa sababu wawili hao wote ni watu ambao wana baba mmoja, baba ambaye anafahamika kama Mzee Salum ambaye tayari amefariki na sio Mzee Abdul Juma kama vile ambavyo wengi zaidi wamekuwa wakifahamu kwamba huyo ndiyo babake mzazi na Diamond Platnumz. Hii ilitengeneza tension kubwa zaidi. Kwa nini Ricardo Momo amezungumzia swala zima kama hili na kukiri kabisa kwamba yeye na Diamond ukaribu wake ama yeye na Diamond kupelekea kuitana ndugu kama kaka ni kwa sababu wameshare baba mmoja. Na hapa ndiko ambako Mama Dangote akapigiwa, na kwenye line ndiko ambako Mama Dangote akaamua kukiri ni kweli kabisa swala zima ambalo Ricardo Momo amelizungumzia kwamba Diamond Platnumz naye ni mtu na kakake ni kweli. Basi Mama Dangote akamalizia kwamba ni kweli Diamond Platnumz Mzee Salum na ndio babake na sio kama vile ambavyo wengi zaidi walihisi kwamba Baba Dangote ama Mzee Abdul Juma ndio ambaye alikuwa ni baba mzazi kabisa wa star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. Nikinukuu tu kile ambacho Mama Dangote alikizungumza kupitia njia ya simu kupitia kipindi cha Mashamsham kupitia Wasafi FM, alisema kwamba Mzee Diamond ama Mzee Abdul alikataa mimba Diamond Platnumz tangiwa akiwa mjamzito kwa kusema kwamba mimba siyo yake, na vile vile ameendelea kudai zaidi kwamba hakuwahi kumsaidia katika malezi ya star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. Anazungumzia pale ambako Diamond alivyoanza atakuwa mkubwa ama alivyotoka kuzaliwa, Baba Dangote ama Mzee Abdul hakuwahi kuhusika kabisa kwenye suala zima la matunzo ama malezi ya mtoto huyu. Sasa hapa ndiko ambako kama mjadala unakuwa ukimalizika zaidi ama mkanganyiko unakuwa ukimalizika na kueleweka. Alichokizungumzia Mama Dangote ama alichoamua kunyosha maelezo na kukiri kabisa kwamba Baba Diamond ambaye tulikuwa tunahisi ni Baba Diamond ambaye ni Mzee Abdul sio babake mzazi na Diamond, lakini baba mzazi wa Diamond ni Mzee Salum. Hii ni kutokana na baba yake Diamond ambaye ni Mzee Abdul kukataa mimba ya Diamond, lakini vile vile kuto kujihusisha kabisa katika malezi haya. So pale ndiko ambako mzee baba unaambiwa alizingua baada ya kuikataa mimba na kuto kujihusisha kabisa katika malezi ya mtoto huyu ambaye ni Diamond Platnumz. Na kinachoonekana Mzee Salum ambaye ni babake na Ricardo Momo ndio ambaye alibeba jukumu zima la ulezi wa mtoto huyu Diamond Platnumz tangia akiwa kwenye tumbo la mamake alipokuwa mjamzito mpaka pale ambako Diamond Platnumz alipokuwa mkubwa na kuanza kulelewa, ndiko ambako huyu ndio mtu ambaye alikuwa akihusika zaidi katika malezi ya star huyo kimziki ambaye ni Diamond Platnumz.
Na cha kuongezea tu, Mama Dangote mwenyewe anakuambia Mzee Abdul anafahamu kwamba Diamond sio mtoto wake, lakini ni issue ambayo tu kwa sababu imekuja viral, ni kwa sababu tayari yeye ndo mtu ambaye alikiri ama ni mtu ambaye alisema hayo maneno kwamba yule mtoto alimkataa. So yeye mwenyewe vile anafahamu wazi kabisa kwamba alimkataa Diamond Platnumz, na kabisa yamaanisha basi ni mtu ambaye alishamuuza star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. Na hali nzima inavyoonekana hapa ni kwamba huenda star huyu kimziki Diamond Platnumz asinge upata umaarufu, asingepata pesa nyingi zaidi ambazo sasa hivi yuko nazo, akiwa anaonekana ni miongoni mwa wanamuziki ambaye mwenye mafanikio makubwa zaidi, basi huenda baba mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni Mzee Abduli asingehusika kabisa katika kujionyesha kama ni kweli alikuwa ni mzazi wa Diamond Platnumz ama yeye ndiyo ambaye alikuwa ni baba wa Diamond Platnumz. Na hichi ndio kitu ambacho mpaka leo hii tunaona hata vile ambavyo Diamond amekuwa akimfanyia mamake Mama Dangote vimekuwa ni vitu vya kitofauti sana vile ambavyo amekuwa akimfanyia babake ambaye ni Mzee Abdul. Kumbe tayari watu walikuwa wanafahamu tangia zamani kwamba huyu mzee alikataa mimba, mzee tayari alimkataa mtoto na mtoto tayari alishapata baba mwingine ambaye alikuwa ni Mzee Salum. Na so far mpaka sasa hivi Diamond amekuwa akimsaidia kwa hali tu ya kawaida, kwa sababu ni mtu ambaye sio baba yake, kwa hali ambayo ilikuwa inaonekana tangia hapo awali mpaka leo hii. Na huenda hivi vile ikawa ndo kikomo cha watu wengi zaidi kutupia lawama kwa familia Diamond ama kutupia lawama nyingi sana kwa Diamond Platnumz kwamba amekuwa hahudumii babake ama amekuwa ni mtu ambaye anatoa malezi ya tofauti zaidi kati ya babake Mzee Abdul pamoja na mamake ambaye ni Mama Dangote. Kumbe siri ambayo tulikuwa tuifahamu ni kwamba Mzee Abdul tayari alishaiuzaga dhahabu zamani sana kwa kuikataa kwamba haikuwa ya kwake. Na uende tu kama marehemu Mzee Salum ambaye ni babake na Diamond pamoja na Ricardo Momo angekuwa hai, huyu ndio ambaye angepata cheo kikubwa zaidi cha kufahamika kama baba wa Diamond Platnumz, vile vile angepata cheo kikubwa zaidi cha kuthaminiwa na star huyu wa kimziki Diamond Platnumz. Hapa nazungumzia vile ambavyo Mama Dangote anafanyiwa, basi huenda hata Mzee Salum ndio vitu ambavyo yeye vile angekuwa anafanyiwa. Sasa kwa mujibu ambavyo Mama Dangote amenyosha maelezo, lakini vile Ricardo Momo ambaye ni kakake ni Diamond Platnumz wamenyosha maelezo, basi sisi tunasadiki kusema kwamba Diamond Platnumz, Ricardo Momo pamoja na Idi Santos, basi hawa ni ndugu wa baba mmoja kutoka kwa Mzee Salum, na sio vile ambavyo wengi zaidi tulikuwa tukifikiria kwa ile namna ambavyo tuliletea kwenye taswira zima ya dunia kufahamu kwamba Diamond Platnumz babake alikuwa ni Mzee Abdul. Hii issue bwana, ukiangalia vile vile kwa macho mawili matatu ni kama issue ambayo ilikuwa inakuja kuja kutokea tena kwenye maisha uhalisia ya Diamond Platnumz. Yani issue ambayo inaonekana ni kwamba Diamond yule ni babake mzazi, lakini ni issue tu kwa sababu babake alikataa mimba ama kumkataa mtoto, na hii ni kitu ambacho hata Diamond alikipitia pakati kwenye baadhi ya mahusiano ambayo alikuwa nayo. Mahusiano ambayo Diamond alikuwa nayo na Zari the Boss Lady, baada ya kuachana ni kama alikata kuhudumia kabisa wale watoto wake wawili na kuto kujihusisha na chochote, lakini vile hata ilivyokuja kwa mtoto wake wa pili, nazungumzia mtoto wake wa pili kutoka kwa mwanamke wake wa pili Hamisa Mobetto, hii issue pia ilikuja kuonekana, ni issue ambayo ilikuja kuonekana kabisa kwamba Diamond alimkataa mtoto, lakini vile hata mamake ambaye ni Mama Dangote alimkataa mtoto. So ni watu ambao walimkataa mtoto, lakini baadaye akaja akakubali. Sasa hii issue nzima ambayo inaonekana huenda Diamond Platnumz ni kama kitu ambacho kinaendelea kumtafuna zaidi kutokana na maisha ambayo yeye vile alishawahi kuyapitia, na huenda hata baada ya Diamond kutaka kurekebisha hili swala ni kwa sababu ya kile kitu ambacho kilimtokea yeye, kuona kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye alikataliwa na babake tangia akiwa tumboni, alafu yeye leo hii anakuja kumkataa mtoto ambaye ni mtoto ambaye amepata kutoka kwa mwanamitindo Hamisa Mobetto. Basi huenda ikawa ni swala ambalo ipo siku naye lingekuja kumtokea, na hii ndio ambayo ilipelekea Diamond Platnumz kurudisha moyo na kumkubali yule mtoto kuwa kama ni mtoto wake. Lakini Nagan mamake ambaye ni Mama Dangote, ambaye yeye vile ni mwanamke ambaye alipitia kwenye hii situation ya kukataliwa mtoto kutoka kwa baba Dangote ambaye ni Mzee Abdul, amekuwa akirudia kukifanya kitendo hicho kwa mjukuu wake huyu ambaye anafahamika kama Dylan, mtoto wa Diamond pamoja na Hamisa Mobetto. So huenda hii ndio ile kitu kwamba unachokifanya basi kitakurudia wewe tena. Hapa tunazungumzia swala zima la karma, ikawa ni kitu ambacho kinaendelea kuhusika zaidi katika maisha ya Diamond Platnumz. Sasa je, kwa huyu mtoto Diamond na Hamisa Mobetto, Mama Dangote akiwa anaendelea kuonekana kukataa kabisa ama kumkubali huyu mtoto kama familia, inaweza kuleta madhara makubwa zaidi baadaye, kwa kuanza kuona mtoto anakuwa akimhudumia zaidi mtu fulani kuliko vile ambavyo amekuwa akimhudumia zaidi mtu mwingine, kutokana tu na hali halisia kwamba Alishakataliwa akiwa mdogo. Sasa hivi ndivyo ambavyo ni mambo ambayo yamekuwa yakifanyika kwa watu wengi sana. Diamond yetu ni star kimziki, ni mtu mkubwa ambaye amekuwa akifahamika zaidi, ndio maana imekuwa ni issue ambayo inasambaa ama inafahamika zaidi. Lakini kuna watu wengi sana ambao wamekuwa kwenye maisha kama hayo ya kukataliwa na baba zao ama wazazi wao walikuwa wakionekana kutokuwa sawa zaidi, na baadaye katika malezi yao ukubwani kuja kwa wakubwa ndiko ambako baba zao wamekuwa wakijitokeza. Sasa hapa ndiko ambako kumekuwa na mkanganyiko fulani wa watu kukubaliana lile swala kwamba huenda inabidi amsamee ama huenda inabidi aendelee na ile ile flow ambayo tayari baba alianzisha tangia mtoto alikuwa bado kabisa hajazaliwa. Sasa mzee Abdul unaambiwa ili swala analifahamu kabisa kwamba hii product sio ya kwake, lakini mwisho siku lawama za mzee Abdul kwenda kwa Diamond Platnumz zimekuwa ni nyingi sana, akilaumu kwamba amekuwa hasaidiwi zaidi na Diamond kama vile ambavyo amekuwa akimsaidia mamake mzazi. And of course vile hata Harmonize mwanamuziki kupitia lebo ya Konde Gang amekuwa akilimba sana hili swala kwa kudis kwamba huenda Diamond Platnumz inabidi kama aike tofauti zake kati yake pamoja na mzee Abdul pembeni, alafu amsaidie mzee Abdul. Lakini kumbe wengi kama Harmonize tulikuwa tujafahamu kiundani zaidi nini ambacho kilikuwa kimetokea mpaka kupelekea Diamond kuta kumsaidia huyu mzee. Kumbe tayari mzee alikuwa sio babake kama vile ambavyo wengi zaidi tulikuwa tunafikiria. Sasa comment yako nini zaidi? Huenda Diamond kuto kumsaidia mzee Abdul ni kwa sababu tayari mzee Abdul alikataa ile mimba na kuonekana kama Diamond alishakabidhiwa kwa baba mwingine zaidi. Basi ni sawa zaidi kwa Diamond anachokifanya, na ni sawa kusema kwamba Diamond Platnumz babake mzazi ni mzee Salum na sio mzee Abdul kama vile ambavyo tunafahamu. Dondosha comment yako hapa bila kusahau kusubscribe pamoja na kugonga kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.